Album. Tumeona pia huyu Q the Don, the producer, ni mtu ambaye kama ameshiriki ngoma nyingi pale kuliko producers wengine. Umeona bwana, sasa ukaribu wa kwako wewe na yeye, lakini pia ndo mtu ambaye au tuseme kama ndo official producer wa kwako.
Unaweza kusema hivyo kwa sababu kama ni mtu ambaye amekupa miongozo mpaka namna ya kujua hadi kujirekodi vocal zako ziweje, ufanye nini zisikike vipi, na nimejua compressor zangu ziko hivi, nimejua delay yangu iko hivi, nimejua yani vitu vingi nimevijua kwamba mimi natakiwa ni sound hivi kwa kutumia hichi na hichi na hichi. Na Q mimi na yeye tuna chemistry ya kutengeneza nyimbo. Bahati ilitaka kutokea bahati mbaya pengine asingekuwa na nyimbo zaidi ya mbili huku kwenye album au mmoja ambao unaitwa Mukide. Tuliufanya Dar es Salaam nyumbani kwangu. Tulikuwa tuna setup ya studio Sebleni. Ndio tulianza kufanya huo, nadhani ilikuwa ni 2017 ile. Ndio wimbo ambao tuliufanya Dar es Salaam peke yake, huo wimbo tulifanya nje ya Arusha. Kwa hiyo asingekuwa kwenye albamu zaidi ya wimbo ule, lakini Mungu alikuja kuandaa mazingira ya Q kutokea mara hizi alizotokea hapa ndani. Yaani ni kitu ambacho Mungu alipanga.
Mimi nimeona kama mara saba hivi.
Yeah.
Ngoma tano akiwa amefanya mwenyewe, lakini ngoma kama mbili tatu hivi ni ameshirikiana na producer wengine.
Yeah, amefanya mixing baada ya mimi napewa beat na producer na naenda nafanya vocal, alafu na zip file namtumia yeye. Yeah.
Kwa ina maana katika zile ngoma zote ambazo Q amefanya, umeona bwana, tuizungumzie ngoma moja ambayo unasema kwamba da, hii noma sana, au tuichukue albamu yote, ngoma ambayo uliandika labda kwa hisia, au ngoma ambayo ulikuwa unamaanisha chochote katika jamii, ngoma ambayo pia inakugusa wewe kama wewe. Ngoma ipi hapa?
Wimbo ambao nimeuweka namba moja kabisa unaitwa Jah No Dead. Yeah, Jah No Dead ni wimbo ambao hata ukisikiliza unasema no matter how bad things may go, put it in your heart and your head knowing that Jah no dead. Hata kama mambo yatakuwa yamekuendea vibaya kiasi gani, situation zako zinakataa namna gani, wewe amini kwamba Mungu yupo.